Ndugu mtazamaji, niite RK the Man in Town. Niliyopo mbele yako na leo nataka nikupe challenge fulani hivi amazing. Na wanakwambia wahenga, a good chat, a chat begin at home. Always ibada njema inaanzia nyumbani. So hii challenge sitaki kui forward kwa mtu yoyote, bali nataka nijifanyie mwenyewe. Sio lazima ufanyiwe, jifanyie mwenyewe challenge uone kipi ni kipi. Kikubwa tu usimpange unamfanyia challenge. Kama mimi hapa sijapanga mtu yoyote na nakwenda kufanya challenge. Wallahi na nakuwa pia hii sijapanga mtu yoyote na hii challenge nakwenda kuifanya hakuna anayejua. Kuna mimi nimetoka mikoani of course. Yeah. Nimetoka mikoani mpaka hapa nilipo. So kuna mtu nilimwacha huko mikoani akiwa ananisumbua sana, ananisumbua sana, ananitafuta sana, niwe class niwe wapi, ananisumbua sana. So nimekaa nikafikiri, nikasema kwa nini huyu nisimpunguze kiaina? Yeah, nampunguzaje kiaina? Basi nikwenda kufanyia hii challenge ambayo itakwenda kudetermine kama kweli anayoongea ni sahihi au basi ananipotezea muda ili niende kumclash kiaina. So mbele yako nampigia hapa, nampigia hapa saa hizi. Nikishampigia hapa na muda siongee naye kidogo, alinitafuta mida nikamwambia nipo class. Kwa hiyo mpaka saa hizi anajua nitakuwa nipo class, nipo kwenye kipindi. Kwa hiyo nampigia saa hizi hapa, najifanya mimi ndo mpigia challenge. Then ndugu mtazamaji, nenda kapokee hiki tumsikie, je kama kweli atamtaja RK the Man in Town. Lakini jina langu halisi ni Laban. Kwa hiyo akitaja Laban ndo mwenyewe RK the Man in Town. Akitaja jina jingine basi so mimi. So tusipoteze muda na kwenda kumpigia hapa, na nikishakwenda kumpigia hapo utasikia nachongea naye, then atakwenda kutaja ni nani mpenzi wake. Let's go. One two. Hapa tumsikie kabisa. Yes, hello. Yes, mambo. Ah, samani dada. Bila shaka usijali utanifahamu, usiwe na wasi wala sawa. Bila shaka naongea na wewe na upo Geita, si ndio? Safi. Sasa kuna challenge moja ipo juu yako. Sasa sijui upo tayari? Kuna challenge moja hapa nataka nikufanyie, ipo juu yako. Sasa sijui upo tayari? Kwenye kupita pita zangu hapa nimekutana na mpenzi wako, na nilipokutana naye tulikuwa tumehojiana, akasema ana mpenzi na huyo mpenzi akasema ndio wewe, na akatupatia namba zako, anasema kuwa wewe unampenda yeye na yeye anakupenda wewe, hana mtu mwingine na wewe huna mtu mwingine. Kwa hiyo akatupa namba zako ili tuweze kukupigia ili na wewe uweze kumtaja huyo mpenzi wako, maana ana hamu sana asikie na wewe ukimtaja kama yeye alivyokutaja mbele ya umati na mbele ya kamera. Sikia dada yangu sasa, sikia sawa. Yeye kakutaja na kasema yeye anaamini wewe unampenda na yeye anakupenda kweli kweli. Sawa, unasikia? Kwa hiyo mpaka hapa tunavyoongea yupo karibu. Kwa hiyo na anakusikiliza. Yeye anachotaka, kwa kuwa yeye kakutaja na wewe anataka umtaje, then ukimaliza kumtaja tutakupa simu uongee naye. Kwa hiyo anataka tu na wewe asikie ukimtaja. Sikia, sawa. Yeye kakutaja, anachotaka kusikia na yeye kwamba na wewe utaweza kumtaja, sio mpaka tukwambie jina. Utaongea naye hata usijali, ila anataka kusikia, je, wewe utaweza kumtaja? Na je, anataka kujihakikishia yupo mwenyewe au kuna Wasichana wengine, wavulana wengine pia, ndio maana nataka umtaje. Mpaka saa hizi tupo na yeye anakusikia na anasikiliza, umtaje. Anaitwa nani? Au una wapenzi wengi?
Ama kweli.
Halo? Halo? Anauliza labda una wapenzi wengi, mbona unaogopa kumtaja?
Jamani, nataka nimjue jina, maana mnanitisha.
Yeye ndiye anataka wewe umtaje. Si yeye kakutaja, yeye kakutaja na yeye anataka mbele ya umati umtaje huko uliko ili ajue kama yuko peke yake kweli. Kwa hiyo hilo jina unatakiwa wewe, kwani nikuulize swali, una wapenzi wangapi? Mmoja. Sasa kwa nini unawaza kumtaja? Mtaje huyo huyo mmoja kwamba huyo ndo mpenzi wako. Unaogopa kumtaja kwa nini? Yaani mpaka hapa yupo.
Naogopa. Yaani moyo unauma kweli.
Unaogopa nini sasa wakati umesema una mpenzi mmoja? Mtaje huyo huyo mmoja sasa, na yeye maana kajihakikishia ni mpenzi wako. Yeye kakutaja wewe na wewe unatakiwa umtaje yeye. Tunakusikiliza wewe hapa. Ukimaliza kumtaja tutakupa simu uongee naye. Mmoja, mbili, tatu. Anaitwa nani?
Yaani mpaka unahesabu.
Jamani, yani mpaka hapa tupo sawa. Yani ana hamu sana kusikia anatajwa na wewe kama alivyokutaja. Kwa hiyo wewe si umesema unaye mmoja mpenzi, lakini sasa kama unaye mmoja unaogopa nini kumtaja? Si umtaje, ni mmoja, mtaje mmoja huyo ili ajivunie, aendelee kufurahia. Tunakusikiliza sasa. Dada yetu, au unamdanganya labda una wapenzi wengi ndio maana unaogopa kutaja?
Amna.
Sasa yeye kakutaja ili uone kweli anakupenda, kakutaja. Je, wewe unashindwaje kumtaja? Na yeye anataka umtaje ajisikie, na tutakupa simu ongee naye mfurahie pamoja. Anaitwa nani?
Anaitwa Laban.
Anaitwa nani? Rudia tafadhali, hatujasikia vizuri. Anaitwa nani?
Laban.
Laban. Ndo huyo kabisa unaamini ni mpenzi wako?
Eh, au
Si hatujajua sasa, ndo tumekuuliza. Tunakupa nafasi ya upendeleo ya mwisho kabisa, umtaje. Tunakupa nafasi dada ya upendeleo kabisa. Una uhakika una mpenzi mmoja na ndo huyo uliyemsema?
Eh.
Yupo wapi yeye?
Wapi?
Yaani kwa sasa atakuwa wapi?
Kwa sasa mimi sijui.
Hujui mpenzi wako alipo?
Yaani kwa sasa maana mimi Geita sipo, niko Mwanza, nimetoka jana Geita nikaja Mwanza.
Ah. Labda tukupe nafasi nyingine urudie. Hamna mwingine, maana tumeshaanza kuona dalili tofauti hapa. Tunakupa nafasi ya mwisho ya upendeleo kabisa, yaani mtaje wa moyoni mwako unayemjua ndo wako wa peke yako. Anaitwa nani? Tumekupa nafasi ya upendeleo dada.
Labani.
Oh, wow. Kwa hiyo tukupe simu ongee naye, na ukikuta sio
Sio.
ukikuta sio huyo ni kwamba
Naanza kuongea. Nikikuta sio mwenyewe, naanza kuongea.
Je, kama ni mpenzi wako sawa, lakini ni mwingine tofauti na huyo.
Ah, yupi tena?
Sasa hatujajua sasa, labda Kuna mwingine, ndio maana tumekuuliza kuna mwingine. Je, kama sio huyo uliyemtaja Labani?
Ni Labani.
Oh. Okay, sisi hapa tunakupatia simu uongee naye, sawa?
Eh?
Ya, tunakupa simu uongee naye. Oi, chukua simu uongee naye. Halo?
Halo.
Yes, mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima za huko?
Nzuri, za wewe? Ah, kumbe kweli unanipenda.
Hapo.
Ah, yani nimekutana na hawa watu nikasema huyu ananisumbua. Nimekutana na hawa watu wao wanafanya hizi challenge, nikasema huyu ananisumbua kila siku, ngoja nione kama kweli ananipenda.
Unajua mimi nimeogopa mama.
Umeogopa? Ah, nimefurahi bila kifupi, nimefurahi kama kweli umeweza kunitaja. Ya, nimefurahi. Nilijua tu labda skendo utonitaja.
Yaani hamna.
Oh, wow. Asante.
Uko sasa hivi?
Naam.
Uko sasa hivi?
Hawa wamenikuta nilikuwa ndo nimechomoka klasi, so nikakutana nao hapo wakanipangilia, nikamwambia kweli mimi yupo, so ndo hivyo nikafanya hii process, na nilikuwa nataka nigundue hilo tu basi.
Mungu wangu mimi nikajua nakupenda.
Ah, msijali, kumbe kweli wewe ni mwaminifu, nikajua wewe ndo hivyo tena. Kwa hiyo okay, ngoja niwarudishie kwanza mic, then tutaongea baadaye, nitakutafuta, sawa?
Aya.
Halo?
Halo.
Ah. Dada, upo vizuri na tumeamini hilo, na tulikuwa na hofu sana na yeye, na pia yeye alikuwa na hofu sana kujua kwamba kweli ni yeye au la, lakini mpaka hapo tukushukuru. Ah, kweli bro, unampenda kweli. Kwa hiyo endeleza huo upendo, sawa eh?
Aya.
Haya, poa. Baadaye sasa atakutafuta yeye kwa muda wake.
Aya, poa.
Haya. Mtangazaji, ndugu mtazamaji, kama ulivyoona, this is serious issue na hakuna kitu kilichotengenezwa wala hakuna mazingira yote yaliyoandaliwa. This is a serious issue. Na nilikwambia toka mwanzo kwamba RK the man in town, lakini kwa jina langu halisi kwa wananifahamu naitwa Laban. Yes, Mr. Laban. So kama mlivyosikia nyinyi wenyewe mtoto kanitaja bwana, lakini nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini kwa sababu nimemwacha mikoani huko, kanitaja bwana. Kanitaja actually, na niliwaambia endelea kusubscribe, endelea kunifollow, endelea kulike ya, na toa komenti zako juu ya hiki, lakini endelea kunifuatilia, kuna content nyingi nitakupatia na ni za uhakika sana bro. Lakini hii yangu ni just sample, nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba ya chat begin at home always, ibada njema huanzia nyumbani, na ndo kama nilivyokuonyesha.